Na sasa nimlete mbunge wa Ileje.
Kila ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inataja hii barabara, lakini wakati wa awamu ya tano ndio fedha imeanza kuwekwa na barabara inajengwa. Hii ni barabara inaenda kufungua uchumi wa Ileje pakubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya tano kwa kutukumbuka na kutujengea barabara ya kiwango cha lami, barabara ambayo karibu itaisha hivi sasa. Na barabara hii mheshimiwa, tayari upembuzi, fedha ya upembuzi kwa ajili ya kuendeleza mpaka Kasumulu zimewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu. CCM oye! Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa, kama hiyo haitoshi, sasa hivi kwenye barabara hii inaelekea kwenye daraja linalounganisha Malawi na Tanzania pale kwenye mto Songwe. Pale kuna ofisi ambazo kuna eneo ambalo TRA walichukua kwa ajili ya kujenga kituo cha forodha, kituo ambacho kitasababisha sasa ukuaji wa uchumi kwa kupitisha biashara ya mpakani na Malawi hata na Zambia. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais alipokuja kuweka jiwe la msingi kwenye barabara hii, aliagiza kuwa barabara inapokwisha ikute kituo cha forodha kiko pale. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu kubwa sana ya maendeleo itakayotokana na hii barabara. Na nataka sana kukuomba utufikishie salamu kwa hili agizo lilokuwa limetolewa, basi waziri wa fedha atusaidie kutekeleza. Lakini sisi tumepata hospitali ya wilaya kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeonyesha hapa ukasema tunaleta kitu hapa. Sisi kwetu tayari kitu kipo. Ulikuja mwenyewe ukaweka jiwe la msingi, uliona, na wakati ule ilikuwa bado haijafika mbali. Sasa hivi tuna kitu, tuna hospitali kubwa. Ingekuwa kama wilaya yetu sio pembezoni, pengine hata ingeifanya ikawa wilaya na hospitali ya mkoa. Lakini tunashukuru sana juhudi hizo. Mheshimiwa, shukrani hizi zinakuja kwa sababu ilifikia wakati wananchi wanakwenda kutibiwa Malawi. Wananchi wanatoka kwenye nchi yao waenda kutibiwa nchi ya jirani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni katika kuonyesha tu jinsi ambavyo kulikuwa kuna shida kubwa ya miundombinu ya afya kwa wilaya yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, mheshimiwa, tumepata vituo vya afya vikubwa viwili ambavyo ni vituo viko sehemu ambazo zilikuwa zina changamoto kubwa kutokana na miundombinu, lakini kutokana na jiografia yetu. Sasa hivi kina mama wanatibiwa bila matatizo. Juzi mheshimiwa, nimepeleka ambulance, ulinikabidhi Dodoma, nimepeleka Lubanda kwenye kata ambayo iko mbali sana Bundali, walikesha wanacheza ngoma kuzunguka ile ambulance. Kina mama wakaniambia, mama, sasa sisi tunaenda kuzaa, sasa tutakuwa tunazaa. Na unajua kwetu Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna vyakula, hatuna shida ya utapiamlo au nini. Sasa haya ni mafanikio ambayo mtu mwingine atayachukulia kuwa ni madogo, lakini kwa wilaya ambayo ilikuwa ina shida kwa muda mrefu ni mafanikio makubwa sana, na ni miradi ya gharama. Tunazungumzia sasa hivi miradi ya maji. Mheshimiwa, Ileje ina maji mengi sana. Hata hivi ninavyozungumza kule milimani mvua inanyesha, wakati wengine kote ni kiangazi. Maji ni mengi, lakini miundombinu ya kueneza maji ilikuwa michache. Sasa hivi hakuna kata ambayo haina mradi wa maji, aidha umeisha kwisha au uko katika hatua ya kumaliziwa. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana. Sasa anapokuja mtu anasema eti hataki kupitisha bajeti au anasema kuwa eti hizi ni fedha za wananchi tu, ni kodi za wananchi, kwa hiyo mimi hata nisipopitisha bajeti maendeleo yatakwenda kwangu, sio sahihi, na haionyeshi ukomavu wala haionyeshi uwajibikaji wa kiongozi. Unapokuwa umechaguliwa na wananchi wako, unakwenda bungeni unakataa kupitisha bajeti ukisema kwa eti ni kodi za wananchi, hela itatolewa tu. Hapana, uwajibikaji lazima uwepo. Mimi namshangaa ndugu yangu Mwakajoka akaja hapa anasema eti rais ni wajibu kumpongeza kwa sababu yeye alichaguliwa kama nilivyochaguliwa mimi. Come on Mwakajoka, ndugu yangu Mwakajoka. Mwakajoka, heshimu mamlaka, kubali ndugu yangu.
Rais wetu angekuwa mtu ambaye hajali maendeleo ya watu wote, nyinyi na majibujibu yenu ya ovyo ovyo hayo mngekuwa mpati mradi hata mmoja huku. Sema bahati nzuri na wana CCM wako huku, wataumizwa watu wasiohusika bila sababu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna miradi mingi ya madarasa, ya nyumba za walimu, ya nyumba za madaktari. Yaani Ileje ukiingia sasa hivi kila mahali kuna shughuli ya ujenzi kama hivi unavyoona. Hayo ni maendeleo makubwa sana kwa kipindi kifupi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi tunaomba sana utufikishie salamu za shukurani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano, lakini zaidi kwa rais wetu, lakini na wewe mwenyewe na serikali nzima kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitusikiliza. Kitu kingine ambacho wengine watakichukulia kuwa ni cha kawaida, kwetu sisi Wanaileje ni kikubwa. Tulikuwa hatuoni mawaziri sisi kwenye wilaya yetu. Mara chache sana mawaziri walikuwa wanatembelea. Mimi nimetayarisha taarifa yangu ya utekelezaji. Mawaziri waliotembelea Ileje na manaibu wao ni wengi sana, kwa maana kuwa kumekuwa na shughuli nyingi za maendeleo na imebidi waje kuzifuatilia, kuzikagua na kutoa ushauri na vile vile kutoa maagizo. Sasa hii yote kwetu sisi Wanaileje ni faraja, maana tulikuwa tunaona kama tumetengwa, tulikuwa tunaona kama tumetupwa, lakini sasa hivi sisi ni sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa hili na hasa kwa mkoa huu wa Songwe. Ileje inazalisha sana barabara na miundombinu yote ambayo imeletwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuhakikishia itainua uchumi wa Wanaileje pakubwa sana. Nataka kushukuru sana tena kwa jinsi ambavyo serikali imetujali na miradi yote hii itaenda kutuinua. Asante sana kwa fursa.
Ileje oye! Ileje oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Jengo limejengwa jengwa nguzo nguzo tu. Mbunge anamwambia mheshimiwa, tena akapiga magoti kule Ileje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili tafadhali tafadhali, na miaka 4 hatujui, hatuelewi. Mkandarasi amehama, mkurugenzi huyu amekuja juzi, hajui kitu chochote hapa, lakini ameshafanya mahesabu, anasema panatakiwa bilioni 2 sio na nini, tukaleta bilioni 1 na milioni 800, na isikia leo imekwisha, imefanikiwa. Mama, nitarudi tena kuja kuichungulia tena, maana nina safari ya kurudi tena huko kufuatilia uliyoagiza na kuahidi kwamba nitakapopita hapa nitapiga kona kwenda huku, nitapanda panda kwenye lami inayojengwa mpaka Ileje nione hiyo hospitali uliyoisifia hivyo. Hayo ndio matunda ya kuwa na rais shupavu Dr. John Pombe Magufuli chini ya serikali.